God, mambo vipi?
Safi, niambie mama la mama.
Salama kabisa. Jua unalipokeaje hili?
Ah, hatari, hatari. Jua linawaka, sio polepole.
Linawaka kweli kweli.
Ah, jua linawaka sana. Na sisi wahangaikaji wa juani.
Ndo linatunyoosha.
Sisi, mimi muuza mikate ujue. Kwa hiyo jua linanyosha kweli barabarani.
Bwana we, linatunyoosha wote hili.
Eh. Bwana ndio hivyo, lakini ikinyesha talalamika.
Likiwaka vile vile.
Kwa likiwaka kama hivi tunalalamika, miundombinu yetu bado haituruhusu mvua inyeshe sana.
Kweli sahihi sahihi. Guantanamo bwana, naisikia huko mtandaoni huko.
Ah, hatari. Kwanza katika kitu kilichonipa furaha ni namna ambavyo Young Africans walipokea lile jina la Guantanamo Bay. Unajua tafsiri halisi ya Guantanamo Bay inatokana na gereza lililopo Marekani lililoanzishwa mwaka 2002. Nakumbuka lile gereza wakati linaanzishwa na serikali ya Marekani, United States, walisema wanaenda kuwamaliza magaidi, watu ambao wana ujambazi mkubwa kwelikweli, ambao ukiwaingiza gerezani wanatoroka. Kwa kuna yale magereza ambayo yako kwenye ardhi ya kawaida huku watu huwa wanatoroka, anaweza akachimba chini akafanya kila anachoweza kufanya.
Akatoka.
Wameenda kutengeneza gereza katikati ya bahari. Kwa hiyo lile gereza linakusanya watu wakatili wanaofanya matukio makubwa, wauza madawa wakubwa, wafanyabiashara mashuhuri ambao wanahujumu uchumi nchi, wanaenda kufanyiwa shughuli kule. Kwa kule kutoroka huwezi.
Guantanamo.
Sasa mimi niliwaza, ukitoroka hapo katikati mamba na nini, alafu nani au yani baharini, kutoka hapo kwenye Guantanamo Bay kuipata ardhi ya kawaida, hakuna binadamu ambaye anaweza akaogelea umbali huo.
Ukitoroka na maana unakutana na maji. Okay.
Ndio ambacho tumekifanya Young Africans, kwamba tunakupeleka Zanzibar, tunakutoa huku Dar es Salaam, huku ambako unaweza ukatembea kwa miguu kutoka Dar ukaenda mpaka Misri, ukatembea kwa miguu kutoka Dar ukaenda mpaka Ivory Coast. Unaweza, tunajua unao uwezo, sababu utatembea kwa miguu kwenye ardhi kwa ardhi, hakuna sehemu ambayo utakutana na kikwazo cha maji.
Ndio.
Ila tumekupeleka Zanzibar, maana yake wewe ni mtuhumiwa, unapaswa kufungwa kwenye gereza la Guantanamo Bay ya Zanzibar, Amani Stadium. Sasa pale tutaenda kukushughulikia wewe ambaye ni mjeuri, na kwa sababu tumepangwa kwenye kundi dume, lile kundi lina majiant, tumetuchanganya na Waarabu watupu. Sasa tunataka tuende tukawashughulikie wale wajeuri, mjeuri National, mjeuri FAR Rabat, mjeuri JS Kabylie, tutamshughulikia kwenye New Amani Complex. Kwa hiyo ni kila mwana Yanga sasa kwenda kuongeza ulinzi katika ile jela ili asitoke mtu.
Unataka kusema kwenye hicho kifungo ambacho mtawapeleka huko Guantanamo hakuna namna yoyote anaweza kutoka katika hao wote.
Hakuna na sioni namna ambapo mpinzani atatoka katika uwanja ule. Unajua wana Yanga ni washabiki wazuri sana kwenye kushangilia, wanalijua hilo. Yaani wanaposema sasa hapa sisi tunashangilia, hakuna klabu ambayo inaiweza mashabiki wa Yanga kushangilia kwa Tanzania.
Kwa Tanzania.
Yaani hilo nakueleza wazi. Mashabiki wa Yanga namba moja, huo wanaweza wakaimba nyimbo kwa sauti ya lugha moja na uwanja mzima ukaitika. Naona ile leo leo njo leo leo kivumbi na jasho.
Ndio. Kivumbi na jasho.
Sasa ile huwa inaimbwa, kwa mfano Benjamin Mkapa huwa inaimbwa full house, watu 60,000 wanaimba. Ukienda New Amani Complex pale Guantanamo Bay wanaimba watu wote wanaoingia New Amani Complex. Na tulikuwaga tunaimbaga nyimbo moja tunasema gusa achia twende kwao.
Twende kwao.
Hiyo ilikuwa inapigwa mpaka kwenye viwanja vya mikoani, yani uwanja mzima ukisema sasa tunagusa tunaachia tunapeleka kwao, ilikuwa ni uwanja mzima. Sasa tunataka twende tukaifanye kwa pamoja New Amani Complex, kwamba kuna muda tutaimba kivumbi na jasho, kuna muda tutaimba gusa achia twende kwao. Yaani tutaimba kila aina ya nyimbo ambayo Yanga tutaamua kwamba sasa hivi tunaimba nyimbo fulani, ni uwanja mzima utaitika New Amani Complex.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa Yanga Influencers na mashabiki wenzangu ambao tunaweza kuwashawishi watu wengine kufanya hicho kitu. Kwenye New Amani Complex tunao uwezo hata wa kutawanyika tu. Mikakati yetu sasa na mipango yetu kwamba tutatawanyika, hakuna mtu ambaye atakubali kwenda kukaa VIPB peke yake. Yaani hili mashabiki wa Yanga ambao watakuja New Amani Complex watakaokaa Wings wajue kwamba God Yanga atakuwepo kwenye hilo jukwaa. Watakaokaa Urusi Lile jukwaa la Urusi lile hatari tikatika lile, kule kutakuwepo na kina Fumau. Wapi tu jukwaa lolote unaolijua wewe la New Amaan Complex halitakosa shabiki wa influencers.
Kwa hiyo mnaenda kujigawa.
Tutaenda kutawanyika kwenye ule uwanja, alafu tutafanya matukio kwamba kama tutakubaliana tutafanya tukio katika kila dakika ambayo mpira unachezwa, wachezaji wetu watuje matokeo, na ninaamini katika mikakati yetu sisi pale tutafanikiwa.
Okay. Okay.
Hatoki mtu pale, nakwambia mimi, pale atafungwa Farabat ndo atakuwa mtu wa kwanza kunyongwa, na ndo atakuwa mfano kwa wenzie kwamba kumbe Yanga walikusudia nini kwenda New Amaan Complex. Hatukwenda pale kwa ajili ya kupepesa, maka watu wanaangalia kupepesa pepesa. Sisi tumeenda kuwashughulikia watu. Hii ni Champions League ya mfano ambayo Yanga tumejipanga nayo.
Okay. Okay. Nini ambacho mnakitafuta hasa, malengo ya Young Africans unavyoona kwenye michuano hii hapa kwa msimu huu ni nini?
Cha kwanza sisi tumeshafanikiwa tayari kwenye Champions League mpaka sasa, kwa sababu malengo yetu yalikuwa ni kucheza group stage na tayari tumefanikiwa kuingia kwenye group stage kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Club pekee ambayo imecheza group stage ya Champions League kwa mfululizo mara tatu ni Yanga. Kwa hiyo tumetimiza kwanza jukumu kuu ambalo tulijiwekea la kucheza hatua ya makundi. Jukumu linalofuatia sasa ni kuthibitisha ubora wetu ndani ya michuano ya Champions League, kuvuka kuingia hatua ya robo finali.
Ndio.
Lakini kwa malengo ambayo tumejiwekea kwenda Zanzibar, maana yake tunao uwezo wa kucheza mpaka nusu mpaka fainali, kuwa klabu ya kwanza kucheza Champions League semi final na kuwa klabu ya kwanza kucheza fainali kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kuchagua ule uwanja, malengo yetu hayo mawili yatatimia baada ya kukamilisha lile lengo la kwanza kuingia kwa makundi. Kwa hili la kwenda kuingia robo fainali tutavuka tukiwa imara sana, na naamini tutaongoza lile kundi, yaani hilo sina shaka nalo.
Ni nani ambaye mnambebesha huu mzigo ya kwamba bwana, hakikisha sisi tunaenda kuvuka kwenye hatua ya makundi?
Mzigo uko chini ya mashabiki shaka. Hana mtu yoyote, hana mwalimu, hana Dube, hana Engineer Hersi. Huu mzigo tumeubeba sisi wenyewe mashabiki wa Yanga. Yaani kama tulivyoubeba ule mchezo wa Silver Striker, Bosi Ghalib Said Mohamed akasema ni jukumu la mashabiki wa Yanga kuivusha timu yao kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumeshafukuza mwalimu, tumetanguliwa goli. Ndani ya huo muda mfupi tusingeweza sisi kumbebesha mwalimu mzigo wa kutovusha. Tusingeweza sisi kuwabebesha wachezaji kwamba hapa sasa sijui mcheze kwenye pateni gani nzuri ya kuvutia mpaka sisi tuvuke. Hapana. Jukumu lote tulibeba mashabiki wa Yanga kwenda kushangilia timu yetu, na tuliujaza ule uwanja wa Mkapa 60,000 over, tuliujaza uwanja wa Mkapa na tulishangilia. Hatukwenda pale kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo jukumu hili tena linarudi mikononi mwetu mashabiki wa Yanga. Tumeuomba huu mchezo, michezo yote ipelekwe kule, halafu sisi liwe jukumu letu kuivusha timu kutoka kwenye makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo kila mwana Yanga sasa hivi ajue kwamba jukumu hili sio la mwalimu, sio la Ally Kamwe, sio la engineer, wala la sijui Andrew Mtine, wala hakuna.
Ni la kwenu nyinyi.
Jukumu ni la mashabiki wa Yanga kwenda kushabikia timu yao. Twende tukawaongeze nguvu wachezaji wetu. Tunajua hapa saizi sisi tuna tafalani na kila mtu. Kila mtu anaichambua timu yetu, anaichambua kila eneo, na unaona namna ambavyo wanaichambua timu yetu. Hawaichambui kwa maendeleo, wanaichambua kwa kuiataki, kuiona ishuke, kwa sababu wanaona kama wamechoka hivi kumuona bingwa mmoja. Wanaona tumedominate mpira kwa miaka 4, wanaona kama mingi. Sisi tuna mpango wa kudominate kwa miaka 10. Sasa kama wanahitaji kutushusha kwa kupitia midomo na vipaza sauti, hapo hawatofikia malengo. Watafute njia ya kutengeneza timu zingine ziwe bora ili watushushe sisi, lakini kwa njia ya midomo hatushuki.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, twende pale Amani, ili jukumu ni la kwetu, twende tukalibebe wote kwa pamoja, tuishangilie timu yetu kibabe, kwa sababu kama tumeenda tumeamua kuwa ile ni Guantanamo Bay, tuibebe maana halisi ya Guantanamo Bay, na wafungwa wake wanaokuwa hapo wanakuwaga ni wajeuri watukutu, na sisi mashabiki wa Yanga tunapaswa kuwa wajeuri na watukutu kwenye ule uwanja.
Yeah.
Kila anayekuja apigike.
Godi, kuelekea kwenye michuano hii, kwenye mechi ya kwanza tu ya FAR Rabat inahitaji wachezaji wawe wana fitness ya hali ya juu. Kumekuwa kuna maneno tofauti tofauti, watu wengi wakizungumza wakilalamika kwamba kuna changamoto ya fitness kwa wachezaji wa Young Africans wana miss fitness kwenye mechi. Wewe mwenyewe umeliona hili?
Yes, wala siwezi kuficha hilo lipo na naliona kuhusiana na fitness wachezaji, lakini Kwangu ushauri ni moja kwa moja kwa wachezaji wenyewe. Unapokuwa mchezaji as a professional footballer, wewe unapaswa kujilinda kama mchezaji. Ule mwalimu wa viungo wa timu anatumia muda mchache sana kuandaa wachezaji kuelekea kwenye mazoezi, kuelekea kwenye mechi, anatumia muda mdogo sana. Muda mwingi wachezaji wanakuwa wenyewe wako kwenye majumba yao. Saizi kama ni mnaona kwenye jiji letu tu la Dar es Salaam, mchezaji kumiliki vifaa vyake vya mazoezi vya gym ni kitu rahisi.
Yeah.
Ronaldo alikuwa anafanya mazoezi nyumbani. Mimi hata Aziz Ki nimemshuhudia akifanya mazoezi nyumbani kwake. Aziz Ki alikuwa anajiweka utimamu mwenyewe. Nimemshuhudia Pacome akienda kwa yule Dezo, alikuwa anafanya mazoezi akina Chama na akina Chikola.
Denzo.
Kwa hiyo ile ndio maana halisi ya mchezaji kwamba unajilinda na unajitunza wewe mwenyewe, kujiweka fitness kwa mchezaji. Kwa hiyo wakati tunatamani labda kumwataki mtu kwenye fitness coach, lakini pia nilikuwa natamani kwamba wachezaji waamke wenyewe, waende wakafanye mazoezi yao binafsi, waiandae miili yao kwa ajili ya kuwa professional, kwamba unajua mimi mpira ni kazi yangu, mimi nacheza mpira, kwa hiyo nahitaji kuwa fiti.
Okay.
Halihitaji hilo mpaka wewe kocha wa timu ndo akuweke fiti. Ufiti wako unapaswa kuutafuta kwa ajili ya ajira yako, utafute kwa ajili kwamba mimi nikiwa fiti na maana naweza kupata namba. Kwa hiyo mimi kwangu shauri kina Dickson Job, kina Bakari Nondo, wachezaji wa Yanga, kina Maxi pia Nzengeli wanapaswa kufanya mazoezi mengi ya utimamu wa mwili wenyewe kabla ya kukutana na mwalimu ambao watakutana naye wa viungo kwenye timu.
Wa viungo.
Kwa kwenye timu anatumia dakika chache kama unafuatilia Justa.
Okay.
Kabla ya mechi kuna dakika 15 za warm up, si ndio?
Yeah.
Dakika 15 zile ni kuweka tu mwili tayari kwa ajili ya mchezo.
Yeah.
Haimaanishi kwamba zile dakika 15 ndio huwezi kufanya uwe fiti, sio kweli.
Ndio zitakubeba.
Baada ya pale tunasema kwenye uwanja wa mazoezi, wakirudi uwanja wa mazoezi wakuta siku ya mazoezi asubuhi na jioni ni mazoezi ambayo mchezaji anaenda kwa ajili ya mbinu, mazoezi ya kuamsha mwili, kuwa fiti, yani ni wewe sasa mchezaji kuamua. Kwa hiyo sipendi sana kwenye hili nimbebeshe mzigo mwalimu wa viungo.
Okay.
Kwa hili ni la wachezaji waamue kujiweka fiti wenyewe.
Okay. Tulitoka kwenye international break ambapo wachezaji wametumika kwenye majukumu ya timu za taifa.
Sahihi.
Hii break na kwenye hii michuano ambao wametoka kucheza, baadhi ya wachezaji ambao wameshiriki kwenye mechi ya timu ya taifa, unadhani inaweza ikawa imeongeza chochote kuelekea kwenye mchezo wa FAR Rabat?
Yes, kwa sababu unajua unapoelekea kwenye mchezo mkubwa kama hii ya kimataifa, wachezaji wanapaswa kuwa na match fitness ya haraka, kujiweka akili tayari kwenye mchezo, kuwa na mechi za karibuni karibuni. Na hata sisi baadhi ya mashabiki tumeshauri kwenye timu, hata wao waliobaki wao wanacheza mechi back to back hapa kambini. Umeona wamecheza mchezo na KMC siku mbili tatu zilizopita, na ndani ya siku hizi mbili wanakuwa na mchezo mwingine wakiwa wanaelekea Zanzibar kambini. Kwa hiyo naamini match fitness ambayo wameipata wachezaji walioenda national team itatusaidia sisi wachezaji wetu kujiweka tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Waarabu. Kwa hiyo wakina Shabalala, wakina Dickson Job wamerudi, wameingia leo. Kwa hiyo naamini mapumziko yao ya siku moja, kesho wakiingia kambini itawasaidia kutuvusha sisi katika nchi ya ahadi.
Vipi kwa situation kama ya Ibrahim Bacca, kwa yeye ambaye hakupata nafasi ya kucheza na akarudi kurejea kujiunga na kikosi tena cha Young Africans?
Yeye amerudi, amekuwa kama wakina Andrew Boyeli, wakina Pacome Zouzoua ambao na wao wamepata mechi wakiwa kambini. Kwa hiyo naamini mwalimu anafanya kila namna kuwaweka wachezaji wote kwa tayari. Alienda national team anakuwa kacheza mechi, na aliyebaki ndani kambi ya Yanga naye anakuwa amepata mechi. Wakichanganya wanaweza kutetea kitu kilicho bora. Naamini kwenye hii mechi ya FAR Rabat utayari wa wachezaji unapatikana zaidi na ari ya mashabiki. Yaani sisi mashabiki tunavyotaka mchezo na ndio ari ya wachezaji inavyokuwa. Yaani mchezaji anatakiwa ajue kwamba mashabiki wa Yanga, na hili nalisema wazi, kama kuna mchezaji anajua mashabiki wa Yanga sisi tumekaa kimya, labda tunawachekea, hakuna mchezaji tumemchekea. Mmeshatupa mafanikio mengi mazuri. Msiharibu CV zenu kwetu, msiharibu heshima yenu kwetu. Manake Miaka 4 ya mafanikio, wametugea kila kitu ambacho mashabiki wa Yanga tulikuwa tunapenda kukipata.
Ndio.
Wametupa. Hii ni Champions League. Hatujatosheka na hatujawahi kutosheka sisi mashabiki wa Yanga. Yaani msijisahau. Hatujatosheka. Na unapocheza Yanga Afrika, jua unacheza timu ambayo mashabiki wake ni vichaa kwelikweli wa boli. Sisi hatumchekei mtu. Usije ukajiona wewe eti tayari umeshatugea sisi mafanikio, sasa hizi tuangushe tukuchekea. Hakuna mchezaji wa Yanga tutakayemchekea. Tunahitaji performance ya hali ya juu. Mafanikio yote tuliyopata sisi tushasahau saa hizi. Sisi tunawaza hiki tunachokiwaza sasa hivi cha furaha ya leo na ya kesho ndio tunayoiwaza. Tunawaomba sana. Yaani hili Dickson Job, Bakari Nondo na wenzenu, hebu ongea, maana wewe ndio kapteni mwongoza jahazi. Ongea na wenzio, hakuna shabiki wa Yanga aliyeridhika na matokeo mpaka sasa hivi. Yaani sisi tunataka matokeo. Kwa hiyo tunavyokuja uwanjani, hebu imagine kwanza ili mlibebe. Tutatoka Dar na kuna mashabiki wa Yanga watakaotoka kwenye mikoa tofauti.
Ndio.
Wengine watatoka Dodoma, wengine watatoka Mbeya, wengine watatoka Bukoba, watakuja Zanzibar. Kwa hiyo mnatakiwa kupaswa kwanza kufikiria kwamba uzito wa hiyo safari ya mtu aliyetoka Dodoma, Mbeya, Bukoba, katoa nauli yake mpaka afike Dar, aitafute boti, na anakoenda Zanzibar sio nyumbani kwake, anaenda kufikia kwenye hoteli, anaenda mji wa kitalii ule, una gharama kubwa za maisha.
Kubeba huo uzito. Mji wa kitalii ule.
Kwa hiyo tunavotoka huku, tunavopanda boti kwenda kule, mjue tunataka sisi ushindi. Hatutaki mbembele mbembele tuje tumlembe mtu atakuja kula mtu kelbu kule. Sisi tunataka ushindi, wachezaji wanatakiwa wawe active, tunataka matokeo. Chezeni mpira, tunataka matokeo mazuri. Timu ishinde, ivuke kwenda hatua robo final. Sisi hatutaki sasa kubishana na timu nyingine.
Sasa Godi, mbona umekuwa mkali sana?
Wasije wakajua labda sisi, maana kuna kasumba, sisi tumetoka hapa tumeenda Malawi. Tumeteseka sana barabarani. Siku 4 tunatembea kwenda, kurudi siku 4. Imagine sasa tumepoteza mchezo Malawi, kurudi mpaka Dar es Salaam tuna siku 4, wenzetu wapanda ndege wanarudi.
Safari ndefu hiyo.
Alafu wanataka tuwachekee. Si hatutaki kucheka na mtu. Hatutacheka na mtu yeyote. Mchezaji atakayepata nafasi ndani ya Yanga au anapaswa kufikiria akili yake mara hizi kwanza kazi yake, lakini kuna jahazi la watu ambao wanasafiri umbali mrefu kuja kuifuata timu, wanakuja kuishangilia timu yao, na sisi tunalipa ada za wanachama, tunalipa viingilio, tunalipa gharama hizo za kusafiri kwenda mipirani, kwenda kuwashangilia wao tu, alafu wao wanapata mshahara.
Mara mbili.
Kwa hiyo hakuna mshabiki ambaye anafurahia matokeo mabaya. Tutaenda Zanzibar, ile ni Guantanamo Bay, tutakuja kushangilia pale kwa nguvu, kwa ari. Wasituangushe, tunawaomba sana wachezaji wetu. Yani hili wanapaswa kulifikiria mara mbili, wasituangushe. Naamini viongozi wa Yanga hawana baya, watawaeleza kila kitu, na ili rais alifikishe kama lilivyo kavu live. Waambie wachezaji kwamba watu wanasafiri kwenda Zanzibar na ule ni mji wa kitalii. Tunaenda kuenjoy maisha, tunaenjoy football. Yani tunataka kula raha nje ndani. Hataki stress sisi.
Safari ya kurudi sio ndefu.
Hii hatutaki stress. 22 kwenda 23 kurudi, hamna go and return pale. Lazima ulale, ukienda Zanzibar lazima ulale ukienda kuangalia mpira.
Ndio.
Hiyo kwenda kwamba utarudi na labda urudi na siliki. Hapo sisi sio mashabiki wa Simba kwamba tutapanda meli ya mizigo. Sisi tunapenda raha. Mashabiki wa Simba wamezoea kienda Zanzibar wanapanda siliki lile la mizigo la Bakhresa. Container umo umo, gari umo umo, sijui nini umo umo.
Inafikaga alfajiri ile.
Wanaondoka kule usiku wanarudi huko asubuhi. Mtu anatembea masaa 12 anatembea kwenye boti. Sisi mashabiki wa Yanga tunapenda raha. Tutapanda boti za machapo kwa haraka, saa 1:30 tuko pale, wengine watapanda ndege chapo kwa haraka wako pale.
Yeah.
Sasa wachezaji, hili mkilibeba kwamba hawa sio mashabiki kamkumbe kamkumbe kama wa Simba. Mashabiki wa Simba ni kamkumbe kamkumbe.
Kamkumbe ni nini?
Yaani watu kamkumbe kamkumbe huwajui. Yaani wako kama hivi wale ambao anaweza kabeba tafuko la takataka anaenda anarudi, yani hajulikani atafuta nini. Yaani mashabiki wakasema kama mkumbe kamkumbe, hawajulikani anatakaga nini.
Okay. Okay.
Umenielewa eh? Wao wanaweza wakapanda hilo lisiriki wakajiona na wao ni sehemu ya mizigo wakaenda Zanzibar. Sisi sio asili yetu, sio mambo yetu. Sisi tunatoka tunakuja na tunawasapoti kweli wachezaji, yani tunakuja kuwashangilia dakika 90.
Za maana kabisa, tunawashangilia mwanzo mwisho, wasituangushe hili walibebe.
Ndio.
Yale maumivu ya kutembea kwenda Zanzibar kutumia, hakuna mtu hata shabiki wa Yanga atakayeenda Zanzibar ana chini ya 500,000. Hilo nakupa.
We. Ah.
Hakuna huyo shabiki. Kwa sababu wewe unazungumzia boti.
Kwamba watu wana hela, watu wamejiandaa. Maana hii taarifa unajua imekuja hivi karibuni.
Hapana, mashabiki wa Yanga wanajiandaa kwa ajili ya kwenda. Na ujiulize tu, watazindua jezi viongozi wetu, si ndio?
Ndio, ndio.
Watu watanunua jezi ndani ya wiki hiyo hiyo. Watanunua jezi mpya ya kimataifa na halafu watasafiri kwenda Zanzibar. Kwa hiyo bajeti ya shabiki wa Yanga ndogo ndani ya wiki hii ni 500,000.
Okay.
Hiyo ni bajeti ndogo. Lakini kwa shabiki nguli mwandamizi lazima awe na milioni 5, milioni 6. Hao mashabiki wa Simba akiwa na shabiki wa Simba bajeti yake kwenda kuangalia mpira wa Simba na kurudi nyumbani, kwa sababu hao wengi kama anakaa Keko hapa Mbagala, ina maana akienda kuangalia mpira kiingilio chao sio 2000 sio 3000, wakishaenda yani bajeti ya Simba izidi 10,000.
Hiyo kwenye mechi moja. Kama anaenda Zanzibar je?
Aende afate nini kule, wanafanya masiara nini? Shabiki wa Simba wawekewe mechi Zanzibar wanaweza kusafiri. Ile timu sitabaki yatima kule.
Ah.
Wamepelekwa Zanzibar huko kuona wanalia hapa. Timu nzima wanalia wataka Benjamin Mkapa huko kuona.
Si wameuzoea Benjamin.
Walifosiwa na CAF. Umesahau fainali, wakaambiwa bwana fainali itachezwa Zanzibar.
Mji wa maana.
Wakakataa, wakaanza kulia, wengine wakataka mechi ziwekwe Mwembe Yanga, bora wataka kwa TV Mwembe Yanga. Si kuna shabiki ushamsikia analia mechi kwenda kuangalia Mwembe Yanga bure. Dude limpelekwa Amani na kila shabiki wa Yanga amefurahia, anaenda New Amaan Complex pale Guantanamo Bay. Mtu anapigwa ananyukwa vizuri. Kwa hiyo sisi sio kama wale kamkumbe bajeti yao shilingi elfu. Yaani shabiki wa Simba akishakuwa na 5,000 tumecha cha kimataifa shaangalia. Keko hapa kwa miguu tu.
Okay.
Sisi lazima hela ndogo 500,000. Lakini kwa mwandamizi kabisa lazima una milioni 5 bajeti ya kwenda kuangalia mechi hiyo moja.
Okay. Milioni 5. Sawa sawa. Simba lakini wameanza hamasa na wenyewe pia kuelekea kwenye mchezo wao wa kwanza pia. Na walikuwa mitaa hii, walikuwa maeneo ya Temeke leo, maeneo ya soko la Stereo pale. Unavyoona nafasi yao kwenye michuano hii pia iko wapi?
Wale wameumaliza mwendo.
Mapema hivi hata mechi haijachezwa
Yes. Wameumaliza mwendo. Unajua football ni mchezo wa wazi. Umeelewa eh? Kama umeiangalia mechi ya JKT, JKT Tanzania 2-1. JKT
Tanzania.
nawasikitikia sana. Watakula maumivu sana hapa. Na ndio kipindi ambacho cha mashabiki wa Simba sasa kuanza kukosa furaha ndio kimefika. Yani kama kuna shabiki wa Simba bado hajakenua meno mpaka sasa hivi, ujue ndio shughuli imeisha. Kama kuna shabiki wa Simba mpaka sasa hivi hajafurahia timu yake, ujue shughuli tena ya furaha tena hapa ndio imemalizika.
Wanasemaga Usimba akiwa kimataifa anabadilika.
Mimi hakuna chochote alichowahi kubadilika. Ninachokiona mimi ni kwamba wana kamkumbe kamkumbe ile, mara leo iko shirikisho, mara iko huku, mara iko huku, haeleweki, yani hana sehemu maalum, danki danki, no position. Lakini kwa namna ambavyo kikundi chao kilivyo kile, wamewekwa kikundi chepesi, lakini watashindwa kukitumia hicho kikundi chepesi, kwa sababu kundi lenye Mwarabu mmoja, tena Mwarabu wenyewe wa Tunisia, Mwarabu mchovu, magolo Mwarabu wa Nguruka, Tunisia. Mpira kaskazini unauzungumzia Misri, mpira kaskazini unazungumzia Morocco, mpira kaskazini unazungumzia Algeria. Tunisia mbali sana, yani Tunisia yuko sawa na Sudani Kusini huko.
We.
Sina kwambia mimi hiyo ukawapelekea kina Mkenge wataumauma tu. Lakini ukweli wa futiboli kaskazini mwa Afrika, mpira nchi namba 1 ya futiboli Misri, yuko National Ahli kwa kundi moja na Yanga. Simba hana mtu hapo. Mpira wa kaskazini ukitoka Misri unaenda Morocco, makao makuu hapo, umeelewa? Makamu wa uko hapo, mpira upo hapo.
Ndio.
Nafasi na hiyo nafasi ya pili nakwambia Morocco yuko kundi moja na Yanga, umeelewa?
Ndio.
Mpira kaskazini mwa Afrika uko Algeria, ambapo yuko kundi moja na Yanga, MC Alger, nani JS Kabylie Algeria, yuko pale kwenye kundi la Yanga.
Algeria.
Lakini hawa wamepangwa na kamkumbe kamkumbe Petro di Luanda, wamepangwa na kamkumbe kamkumbe wale ndio Tunisia, ndio Mwarabu mchovu.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini useme shughuli yao imeishia hapo na wakati
Sasa shida, changamoto nikwambie, kwa mfano tu hapa Tanzania, Simba sasa hivi akucheza na Yanga hawezi, Anakufa. Yaani akicheza akiamua sana Yanga tu anakufa. Sasa sembuse kwenye ile kundi, ndio maana sasa hivi yeye mwenyewe kajichagulia dabi yake ndio JKT Tanzania. Yaani Simba sasa hivi mechi yake ngumu ambayo anaweza mashabiki kidogo waseme hapa tuna uwezo wa kushinda hii mechi, JKT Tanzania. Kwa hiyo kule kimataifa tena shughuli hana. Kule shughuli yake inaisha mapema tu.
Okay.
Nakwambia mimi watakuja hapa Benjamin Mkapa, timu yote wanaokuja hapa wanakuja kujipigia. Wasiogope chochote. Wanaotoka huko nje ya nchi wakija hapa kabisa wawe na uhakika wanakuja kujipigia. Waache stori za kuja kukaba ugenini. Wakija hapa hivi Simba wewe umewaona mechi na wale wale mpaka wakamchukua kocha. Wale wanani wale? Wa Lesotho si wa Swatini wale wanaocheza nao Gaborone. Uliona mechi ya Gaborone na Simba hapo kwa Mkapa?
Ndio. Ndio.
Ha! Hivi kama Gaborone ndio vile, Gaborone ndio vile Petro de Luanda. Sana jokotea tu. Yaani ni kiasi tu cha wale Petro de Luanda, wale sijui nani wale wengine wale waliopangwa nao kundi moja, wawaangalie Simba wamechezaje na Petro na wale Gaborone. Wa kila mmoja akija pale mimi nakwambia mtume niko hapa na miguu yangu.
We God we.
Wanaokota mimi nakwambia
God kuwa na akiba maneno.
golikipa wa Simba umemwona? Juzi na Kuwait.
Nimemwona.
Maka wa Kuwait ujue ni kama wauza michicha. Kama madereva boda boda tu.
Na Kamara sasa hivi hayupo.
Si ndo nakwambia golikipa yule pale saizi kila shabiki wa Simba kashika roho mkononi hivi nakwambia mimi. Hii sikufichi wamemuona golikipa kaenda kudaka national team kila siku. Juzi kaokota gongo 4. Ndio hivyo tu, ndo bahati, ndo timu ya taifa tafanyaje? Lakini golini alikaa bwana mkubwa, gongo 4. Timu waliocheza nayo, yani ile timu ilikuwa hopeless. Maana niseme tu naona mimi na yani naochoka baba yenu. Nachoka mimi. Na maka ukimfikiria tu golikipa wa Simba nachoka kwenda hapo kwa Mkapa, hakuna shabiki anatoa. Awe.
Pazito.
Yaani ukimwona shabiki kaenda pale ana matumaini. Maka ujue silaha ya timu namba 1 golini. Hasa kama kipa katoka, nini kinafuata? Wachambuzi walioni hilo, kama kipa Simba katoka, Pin Pin Kamara kipa katoka, alobaki huyu alobaki kubeba mioyo kwamba ikipigwa kombola anaokoa, akirudishiwa mguuni kachimba.
Muda utatujibu eh.
Hey. Niko pale, acha tukale starehe zetu Zanzibar. Golini yuko Djigui Diarra, screen protector. Tunatamba sisi. Sisi tuna shida gani? Ukuta una kapteni Bakari, ukuta una Diki, ukuta una Baka, wote wazima wako pale katikati. Huku kulia ya Kwasi kashaanza kupasha dirisha dogo, namuona yule anarudi.
Kwa nyinyi mko safe.
Yuko Israel Patrick Mwenda, Daniel Vesi, kushoto Shabalala Zimbwe Junior, Shadrack Kisaka Boka Mede Mede wako pale. Timu ina raha, yani ukifikiria Yanga Afrika una kila sababu ya kwenda uwanjani. Unajua wachezaji nao wanahamasisha kwenda uwanjani.
Yani God unataka kutuhakikishia kwamba kila timu ya Young Africans hivi sasa kwenye kila pande imekamilika, iko salama.
Tena haina mtu mmoja. Yaani Yanga sasa hivi umeona golini pale akiwekwa Diarra, akiwekwa bwana Komeni Abubakari, akiwekwa Msheli, wewe unasikia la, kwa sababu huyo Msheli ni mikono milioni ya yule bwana Mzanzibari golikipa. Mimi si ndo nakwambia sisi kwenye kila position akipangwa mtu tuna enjoy pale. Yaani ukisema striker ukimweka Boyeli kamba, ukimweka Dube enjoy.
Okay.
Mimi si ndo nakwambia ukiwekwa Ekua kamba, ukiwekewa Pacome hatari, balaa zito hilo.
Okay.
Yaani kwanza wewe kwa mfano mimi kuuliza swali juu sasa hivi. X factor wa mchezaji wa Simba ambaye unasema sasa huyu Simba hapa imekamatwa anaamua. Wanaye mpaka walingi hapo na Mkapa. Yaani wana X factor, wanaye X factor zao zote za mchongo. X factor kukimbia hawezi. X factor wao kukimbia eh?
Kwani X Factor ni nani? Kwani X Factor ni nani?
Ukiwauliza wenyewe X factor wao namba moja watakwambia namba moja watakwambia Mpanzu Kibisawala. Kamkumbe goli hana, assist hana, sijui anafunga lini. Yaani huyo mpaka siku akifunga watu wanapikana pilau. X factor ya Simba siku akipata goli wanapikana pilau. Sisi X factor yetu tuna uhakika tukienda kwenye mechi lazima score. Asipofunga ata assist. Na asipo assist siku hiyo watu watalala na viatu, hata wapelekea moto Pacome Peodoh Zouzoua. National team hiyo.
Material FIFA World Cup. Wakawazungumzia wachezaji wa kombe la dunia. Baba, hivi mmekumbuka kama timu yao sasa hivi walikuwa wanagombea kule kwenye tuzo,
Si timu imetoka, mchezaji ametoka Mzize, lakini Mzize naye alikuwa anagombea.
mbona hamsemi sasa? Raia hawajui. Sasa hii Mzize bado yupo kwenye nominated ya goli bora. We ulitoe Mzize mpaka sasa hivi bado anagombea kwenye tuzo. Tuzo Kapombe, golikipa sijui ile sijui kwa sema timu bora ya mwaka wamekatwa kama saizi wako kimya. Ndio maana nimekwambia mimi Benjamin Mkapa pale Yakubu Suleiman Yakubu. Sasa sio atampanga yeye, sio atachagua mwingine. Si tupo, si mashahidi tu hayo.
Niliona comment ya ile alicomment sehemu baada hiyo taarifa kutoka kwamba Simba wametoka na kuandikwa timu ambazo zimesalia, akaandika tumefurahi.
Tuna enjoy sana. Wametolewa na tulitegemea. Mimi nilijua hasa Kapombe akagombe na Mayele tuzo ya mchezaji bora kweli. Kweli. Hatusifananishe na wengine, yani Kapombe akagombe na Mayele. Mayele sisi wakati kipindi anacheza Yanga muda kama huu wachezaji watano yumo. Ujue. Djigui Diarra kwenye wale magolikipa ujue wa mwisho watatu alikuwemo. Si unalikumbuka hilo? Wenzetu hao kamkumbe wenyewe kufika pale washukuru Mungu hata kuwekwa kwenye nominated. Timu hawana. Na hata msimu huu tutaelezana. Yanga bingwa ndani makombe yote kwa sababu hawana uwezo wa kumfunga Yanga. Kwa hiyo akaya jue tunavyoongoza ligi hivi, kipolo alichobakiza akabakiza na Yanga, asijipe ashuo akajipa vipolo na timu zingine. Mwambieni kipolo ulichobakiza ni na Yanga, yaani una mechi na Yanga ndio kipolo chako.
Okay. Godi, umemtaja Mayele hapo. Mayele siku hizi anazidi kupaa tu. Yaani Mayele ni hatari.
Bwana Mayele hatari. Yanga tumetoa mtu rafiki yangu.
Mmetoa mtu.
Afu sio mara moja. Namkumbuka Nonda Shabani, ilikuwa hivi hivi. Ilikuwa hivi hivi. Yanga tuna historia nzuri sana ya kuwatoa watu. Huyu mwamba huyu Fiston Mayele.
Sasa issue hizi rekodi alizonazo sasa hivi angekuwa Yanga zingekuwepo?
Hizi za hatari. Awe zingekuwepo. Mayele hata national team kaitwa akiwa Yanga. Timu ya taifa. Na sasa hivi timu ya taifa imeitwa wote wametoka barani Ulaya, peke yake toka barani Afrika. Wewe tegemea tu hataki na Max Nzengeli muda wao unakaribia wa kuitwa timu ya taifa. Kwa hiyo kwanza hongera Fiston Kalala Mayele, wana Yanga bado tuko nyuma yake. Ni mchezaji ambaye bado yuko kwenye mioyo yetu. Haipeleke ile tetema vizuri, maana naona kama tetema inapotea hivi.
Inapotea.
Anatafuta maushangiliaji mengine. Si Mayele tumekuzoea ukitetema, watetemeshe Waarabu. Wateteme. Afu kabadili dini.
Hivi?
Sikia. Anasujudu sasa hivi akifunga napiga Mayele kabadili dini, ana jina lake la Kiislamu nimesikia sio anaitwa nani? Lakini amebadili dini.
Oh.
Kongole kwake, lakini mchezaji mzuri na sisi tuna enjoy kumuona striker wa aina yake.
Yeah. Bwana,
Naamini hata Mzize atafuata nyayo zake.
inshallah. Tumepata taarifa sasa hivi kwamba dabi imesogezwa mbele. Ilikuwa Disemba 13 eh?
Naumia mimi.
Sasa hivi mpaka mwakani mwezi wa 3.
Naumia mimi. Mimi nilikuwa nawatamani ama bwana. Unajua, unaona Simba alitakiwa kucheza na Azam hapa nyuma. Limeniuma sana lile jambo. Ndio vile tu machafuko yale yasababisha ule mchezo kutokuwepo. Na huu mchezo wa Yanga ndio mchezo pekee ambao nilikuwa mimi na utamani tuje tumalize kile kiporo chetu. Kwa hiyo watatumia hiyo fursa, wakija wakimaliza mchezo wao watatumia hiyo fursa kuja kutusumbua sumbua, kutupigia kelele. Lakini muda utafika tu. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake kwenye jiko. Wamrushe kama ilikuwa Disemba, wameiruka Januari, wameiruka Februari mpaka Machi, tutakutana naye. Muhimu ni kwamba huo muda utakuwa ni muda wa back to back, kwa sababu utakuwa ni mwezi wa 3 na mwezi wa 4 ligi inaisha. Kwa hiyo itakuwa ni nje ndani. Tutakuwa tumempata vizuri mai wetu kumpiga mara ya 7 na ya 8 mfululizo.
Na huo muda hapo tayari dirisha litakuwa watu washasajili.
Hilo dirisha dogo hilo likifunguliwa, nadhani tutafanya balaa.
Eh?
Tutafanya balaa. Nimeona kuna mchezaji anafuatiliwa kweli kweli, nimeona pale, nimeona. Sasa kwa kuwa
Hapa hapa Tanzania wa wapi?
wala chezi ligi hapa. Ligi huko katika ligi 3 bora za Afrika. Yuko mtu anastiki pale juu anafunga hatari.
Oh, striker sasa huo.
Shekhe Tuombe dua mwezi wa tatu ufike.
Mbona kama kuna kitu umejizuia Godi?
Tuombe dua, yani tuombe dua. Nsiwamalizie watu utamu, tuombe dua mwezi wa tatu ufike. Justa hawa wawarushe tu, ikiwezekana wawahamishe ligi. Lakini sisi tunawatamani. Na wajue kabisa kama kuna mtu anawamendea ni sisi. Sisi tunawamendea, tunawataka kweli kweli, tunawataka.
Okay.
Kukuche tu ifike mwezi wa tatu tukutane.
Sawa. Shukrani Godi.
Asante sana.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.